Kwa majina naitwa Joseph Maganga, ni mfanyakazi wa TANESCO mkoa wa Mwanza, kitengo cha ufundi. Katika upekuzi wetu kiwanda cha Sayona Steel tumekutana na waya na mali na miundombinu ya mali ya TANESCO ambayo tumeikuta hapa ikiwa ni kopa na aluminium na vitendea kazi vingine vinavyoweza kusafirisha umeme. Na tumegundua kwamba kuna transformer zetu nyingi ambazo zinakatika na zinaungua na wateja wanaunguza vifaa vyao kutokana na wizi wa kopa zinazotoka kwenye transformer zetu. Na inapotokea hii inasababisha umeme kukatika, wateja kukoswa umeme na sisi wa TANESCO wenyewe kukoswa mapato. Kitu kingine kinachosababisha hii yote ni kutokana na wizi wa miundombinu yetu ya TANESCO. Lakini tumekuja kugundua hata wateja wenyewe umeme ukikosekana kelele zinakuwa kubwa, kusababisha kero kubwa kwa wafanyakazi na kero kubwa kwa wananchi. Lakini hizi kopa tulizozikuta hapa, inawezekana muda mwingine usijue kwamba tatizo limetokea TANESCO au tatizo kwamba ni TANESCO ndio wamesababisha, lakini kumbe kuna wizi unaopatikana ambao tumeukuta maeneo ya Sayona Steel. Transformer inaungua, inalipuka na wateja wanakoswa umeme. Tumekuta na baadhi ya vitu vingine kama vinavyosafirisha nyaya za umeme laini kubwa na waya za kondakta na aluminium, zote tumezikuta hapa. Kwa malighafi tulizozikuta hapa, kwa mfano hizi kopa si chini ya transformer 10 ambazo zimeshaharibika.
Kwa majina naitwa Eleuterius Katemana, ni kaimu afisa usalama TANESCO mkoa wa Mwanza. Tumeamua kufanya zoezi la kupita kutambua wahalifu katika upande wa miundombinu ya shirika kwa maana ya TANESCO kwa kubaini wale wote ambao wanajihusisha na wizi wa kopa na vifaa vingine vyote vinavyohusiana na miundombinu ya TANESCO. Na hii imekuja baada ya kuona kwamba miundombinu yetu imekuwa ikiwa vandalized, inaibiwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukaona tupite kwenye maeneo baada ya kupata taarifa mbalimbali na kuanza sasa kuwafuatilia wale wahusika wanaojihusisha moja kwa moja na wale wanaopokea hivyo vifaa vinavyotokana na miundombinu ya umeme. Kutokana na matukio mbalimbali ya hujuma zinazoendelea kwenye maeneo ya transformer zetu, nyaya zile zinazotumika kwa ajili ya mfumo wa kuweka ulinzi wa transformer zimekuwa zikiibiwa mara kwa mara. Kwa hiyo tukaona sasa tutoke tuanze kufuatilia kujua ni nani hasa ni wahusika na hasa wale ambao wanapokea na wauzaji wenyewe. Kwanza ni waombe wananchi waendelee kutupa ushirikiano kama ambavyo tumepata ushirikiano na kuweza kubaini kwamba eneo hili wanajihusisha na upokeaji wa vitu ambavyo vinatokana na miundombinu ya TANESCO. Lakini pia naendelea kuwaomba wananchi hawa kwamba pale wanapokuwa na hizi taarifa zinazohusiana na hujuma za miundombinu ya shirika wazitoe mapema, sisi kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuweze kufanyia kazi na hatimaye tuweze kukomesha hali hii ya uharibifu wa miundombinu ya shirika.
Kwa hiki kilichotoka hapa inatupa funzo moja kwamba kwa mtu tuliomweka kwa ajili ya kushusha na kukagua vitu ambavyo vinastahili sisi tuvichukue, hakuwa makini. Na huyo supervisor yeye baada ya kupanga gari akaweka watu wake kwa ajili ya kwenda kushusha, yeye alitoka kwenda kuangalia magari mengine. Kwa hiyo alivyomaliza kushusha, yeye akufanya nini? Hakuja kuangalia kilichoshushwa, je, ni kitu sahihi kinachohitajika Sayona? Na ndio maana tungekuwa tuna nia mbaya, tunajua kwamba bana hiki kitu ni kitu kibaya. Huu mzigo umeshushwa tokea jana. Kulikuwa ina maana ungechukuliwa ukapelekwa jikoni. Lakini huo mzigo ulioshushwa mmeukuta. Lakini mimi kama mimi nilikuwa kwanza sijui kama hiki kitu kipo, na ndio maana wakati kuwatembeza nilikuwa najiamini 100% kwamba haya mambo hayapo. Sawa? Kwa hiyo ni uzembe, kwa kuwa amelikuta kitu kama hicho, ni uzembe wa supervisor wetu pamoja na washushaji. Baada ya kumaliza kushusha, alikuwa anatakiwa huo mzigo waurudishe kwenye gari aweze kurudi naye sehemu alipotoka. Huo mzigo umetoka Kahama.
Na nafikiri ni kama kuna watu ambao wanahujumu miundombinu na wadau ambao wanasababisha mambo haya kufanyika na wanaisababisha serikali hasara. Naomba kama kuna uwezekano sheria iweze kufata mkondo wake kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni.